Watu wawili wanahofiwa kufariki kufuatia mafuriko yanayoshuhudiwa huku mvua kali ikiendelea kunya katika kaunti za Marsabit na Wajir. Magari na madaraja yanaonekana yakisombwa na mafuriko kwenye maeneo hayo ambayo mara nyingi hushuhudia ukame.
Ni taswira kamili katika eneo la Golbo, kaunti ya Marsabit. Gari hili likisombwa na mafuriko mazito na kubingirishwa kufuata mkondo wa maji yenye hamaki. Kabla ya siku kukamilika, gari hili jingine lilijaribu kupita kwa kasi kuvuka upande mwingine likiwa limebeba mizigo, lakini maji haya yalizidi unga. Madereva wawili waliokuwa ndani wakijaribu kujiokoa ili wasife maji. Hapa ni kijiji cha Godoma kilichoathirika zaidi eneo hili, pamoja na kijiji cha Nana Waititi, kaunti ya Marsabit. Mamia ya wenyeji hapa wakiachwa bila makao. Katika kaunti jirani ya Wajir, hali si tofauti, kwani eneo la Danaba limeathirika pakubwa na kupelekea kufariki kwa mama na mwanawe. Sasa wenyeji katika kaunti hizi zilizoathirika wamekodolewa macho na baa la njaa kufuatia kuharibika kwa madaraja na barabara ambazo zingewezesha misaada kuwafikia. Wenyeji hao sasa wanaziomba serikali za kaunti na kitaifa kuingilia kati, huku mkurupuko wa magonjwa ukihofiwa. Stephen Letoo, Runinga ya Citizen, Nairobi.